Mtazamaji, jioni hii Kenya inaendelea kuomboleza vifo vya zaidi ya watu 80 ambao wamepoteza maisha yao kufuatia ajali mbalimbali za barabarani. Ajali ya punde zaidi imetokea katika eneo la Sachangwan kwenye barabara kuu ya Nakuru kuelekea Eldoret, ambapo watu 16 wamefariki kwenye ajali ambayo ilihusisha magari 13. Mwanahabari wetu Silia Wakesho ameandaa taarifa hiyo ambayo imemlazimu Rais Uhuru Kenyatta pia kuizungumzia. Mtazamaji, ni taarifa ambayo tutakuletea katika muda usiokuwa mrefu. Na tukiendelea na taarifa zetu, watu 19 wakiwemo jamaa 9 wa familia moja waliokuwa wakisafiri kutoka kwa sherehe moja huko Kitale wameaga dunia baada ya ajali kutokea usiku wa kuamkia leo katika daraja la Kamukuywa kwenye barabara kuu ya Kitale Bungoma. Robert Wanyonyi na taarifa hiyo.
Ni ajali iliyohusisha magari sita likiwemo lori hili ambalo ndilo lilikuwa la kwanza dereva wake alipopoteza mwelekeo baada ya kugongana na matatu na kuingia ndani ya daraja hili.
Ilikuwa mwendo wa kitu saa 2:30 hapo. Then hii lori ikatokea juu, ilikuwa imebeba yani uzito. Then kuna Nissan ilikuwa inatokea huku hivi, ikakutania pale. Then hii lori ikagwaruza Nissan. Kuigwaruza Nissan ikaenda sasa iligonga Nissan side ya abiria, si ya driver. Nissan ikaenda kapaki hapo, then lori ika lose control, ikaingia ndani.
Kidogo hali iligeuka kuwa mbaya zaidi wakati magari mengine mawili yalipogongana mahali hapo, huku madereva wake wakipunguza mwendo ili kupata kuwasaidia majeruhi kutoka katika ajali ya kwanza ya lori.
Kwa nyumba nilisikia mlio, nikakimbia kwangu ni karibu tu hapa. Sasa vile nilikimbia nikakuja, nikapata hii trailer imeshaanguka. Siwezi jua yenye ilikosi ilikuwa nini. Tulipata tu imeanguka na kulikuwemo na watu wanne, wazee watatu na mama mmoja.
Wakazi wanasema kuwa ajali ya tatu na ambayo ilikuwa mbaya zaidi ilihusisha trekta la kubeba miwa na matatu aina ya Nissan iliyokuwa ikitoka Kitale kwa kasi.
Ilikuwa mwaka wa 78. Mawingu ilianguka hapa ndani, lakini watu walikufa wengi wengi sana mno.
Kutokana na ajali nyingi ambazo zimeshuhudiwa katika eneo hili, wakazi wana ujumbe kwa serikali.
Na wale machinese wenye wanatengeneza hii barabara waanze kurudia hiyo pump kutokea mfupi, na hapo kuna dumu, hapo kuna signboard ya dumu hapo, waweke ka pump na reflectors zile zenye ziko juu, zile indicators.
Walichukua muda sana kufika. Kama wangekuwa wamefika, hata hii ajali ya magari mbili hapa haingefanyika, na hata hiyo ya trailer haingefanyika, juu wangeonyesha kuna ajali mahali, stop.
Serikali tafadhali iweke hapa pumps kuanzia hapa Shandumba mpaka hapa Kamukuywa hapa juu.
Haiwezekani na watu ya makanisa, tunataka serikali tutafute kama ni waganga kutoka hata nchi za nje wakuje watusaidie kwa hii daraja, waweke maombi, waweke hata kama ni madawa ama nini, hata sisi tuko pale kwa kulipia hayo madawa yao.
Kikosi cha KTN News kilifika kwa wakati katika hospitali ya rufaa ya Webuye, huku tukipata harakati za madaktari kumhamisha majeruhiwa pekee kutoka kwa ajali hiyo, ambaye alikuwa anasafirishwa hadi hospitali ya rufaa ya Moi mjini Eldoret kwa matibabu zaidi baada ya hali yake kudorora. Na hii ni daraja ambayo jana peke yake imepata kusababisha ajali ya watu 19, na wananchi kwa sasa wanatoa wito kwa serikali kuweka mikakati ya kuhakikisha kwamba ajali katika eneo hili zinasimamishwa. Robert Wanyonyi, KTN News.